Tukiafikiwa na ikiwa Mwenyezi Mungu ametupa umri na tumeweza kusikilia msikitini, tumhimidini Mwenyezi Mungu. Kumhimidi Mwenyezi Mungu ni wajibu. Mwenyezi Mungu alipoona yeye mwenyewe hatuwezi kumhimidi na akaona sisi hatutoweza kumhimidi kihakika, hamidallahu nafsahu, mwenyewe Mwenyezi Mungu alihimidi nafsi yake. Kuna mambo mawili sisi hatuyawezi: kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu alipoona sisi hatuwezi kumhimidi, hamidallahu nafsahu, na alipotuamrisha tumswalie mtume wetu Muhammad, masahaba wakamuuliza Mtume, kaifa nusalli alaika, tukuswalie namna gani? Wataka kupambanuliwa ile swala iwe namna gani tukuswalie? Mtume akanyamaa kisa akamwambia, qulu allahumma salli ala Muhammad. Anikuonesha hata ile swala ya mtume sisi hatuwezi kumswalia, lakini tumwambie Mola amswalie mtume wetu Muhammad, sababu mtume ni daraja kubwa na mtume ni sayyidul anam, bwana wa viumbe, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ni Habibullah. Kwa sababu hii ni tumwambie Mola mswalie mtume, na hiyo ndio siku aswaliwe mtume, yaumul juma. Wakadhalika kuwa Mola ametupa yaumul juma na tuko ndani ya umri, tushukuruni. Na mefurahi pia zaidi kuona shekhe wetu Ustadh Said Saleh Ba Hassan, Mungu atamuhifadhi na atampa afya, kuwa uko na sisi. Kwa kumkosa huwa ni hasara kubwa, kwa sababu ya kazi yake na jawahiri zake na kutumia anfasi zake za kiilmu kunufaisha umma hapa na hapa, hapa Masjidi Nuru, mahali pengine. Ala kulli hal, Allah Mwenyezi Mungu ampe afya kamil na Mwenyezi Mungu amhifadhi, na yaliyopita iwe ni kutahirisha katika makosa yetu insha Allah taala. Khutba tumeshiriwa leo ni kasbil halal, kutuma uhalali katika kila kitu. Binadamu, amri ya Mwenyezi Mungu, mafundisho ya Mtume Muhammad ni sisi tutafute halali. Hakuna namna. Aklul halal, chochote unachotia mwilini, kinywaji au chakula au vazi au maskani au iwe ni halali. Talabul halali faridhatun, kule kutaka halali ni faradhi. Binadamu lazima azengee halali, kwa sababu halali husababisha mambo mengi, kufungulia milango, hujibiwa dua, huwa karibu na Mwenyezi Mungu, ukiomba hukubaliwa, ibada zako zapitishwa zaidi kwa sababu ya halali. Na halali imeweza kubainishwa na Mtume, alhalalu bayinun walharamu bayinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, mpaka mwisho wa hadithi. Mushtabahati zile hutambui ni halali si haramu, lakini halali na haramu ziko wazi. Sasa kuna watu huwata vitu ambao wanashaka ni halali ni haramu, wengine kwambia ni halali, wengine haramu, huwata kabisa ili asipate kuingia katika shaka jambo kama hili. Je, kefu halali yenyewe haramu yenyewe? Na yoyote ambaye kwamba yeye atakula chakula cha tumo ya halali ni bora kwake kabisa, kwa sababu hakuna kitu bora alosema Mtume Muhammad kuliko mtu kula chakula cha halali. Aya nyingi, ahadithi nyingi zimetuonesha sisi mpaka kwa mitume. Mtume sa ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati ma razaqna. Mwenyezi Mungu mpaka mitume wenyewe awambia kuleni zitu za halali na mufanye mema. Hao ni mitume waambiwa wazenge halali. Ndio ukaona kana Daud yaakulu min amali yadi. Nabii Allah Daudi alikila chakula cha mkono wake, yani akifanya kazi, ule mkono ni sababu kwa chakula. Alikuwa hali yani kana kwamba yani ile kazi yake ndio apate, ndio anunue riziki, ndio ale. Nabii Allah Daud alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Daudi ni mtumi mkubwa sana, lakini alikuwa hawezi kukubali mpaka afanye amali ya kazi yake. Na wakadhalika Qur'ani imetuhusia sana kutafuta halali, kwa sababu mtumi alipiga mfano wa mtu kula haramu na huku aomba dua na huku ana matatizo. Wa dhakara rajula kana yutilu safara, safari ile ndefu, amekuwa ni ashratha akhbara, yamuddu yadayhi ila samaa yaqul ya rab ya rab ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajab lah. Mtu amepata safari ndefu, nyezi zimekuwa chafu na mavumbi, na ukimwangalia maeneo ya mavumbi, na ukimtokea utajua huyu mtu una tabu. Kisa simame kwenye wanda au sehemu, ainue mikono ambie ya Rabbi nataka kadhaa, ya Rabbi nifanyie kadhaa, ya Rabbi mimi nina shida kadhaa, ya Rabbi. Na Mtume asema wa mat'amu haram, na ile hali chakula chake chenyewe ni cha haramu, na yeye huinua mikono. Sasa hapo suala muhimu ni sisi, ikiwa tuko katika hadithi hii ni kama huyu mtu, na sitakuwa dua zetu zina matatizo namna hiyo. Kile chakula anachokula chote ni cha haramu, ameagiziwa mali, ameandikwa kwenye kampuni, amewekwa kwenye basi, amewekwa kwenye matatu, amewekwa kwenye duka, kwenye hoteli, kwenye kaunta, kwenye nini, lakini zote maksabi yake yote, zile pesa ni za tajiri, ni za kampuni, lakini yeye hutukua bila. Na ndiyo tabia pengine yetu sisi, au ndiyo maisha yetu sisi, vocha za urongo, akaunti ya urongo. Sasa hizi ndiyo Mtume asema amenunua chakula, amekula yeye, ameshiba, vipi aombe Mungu ajibiwe? Sayyidina Habibina Muhammad, si kwamba ni alosema ni mtu mwingine, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haram wa mashrabu haram wa mat'amu haram wa ghudhiya bil haram, kuinuka kwake ameinuka kwa haram, ameshibishwa kwa haram chakula zake, vipi dua yake ijibiwe? Allah, Mtume wetu Muhammad hataki mtume kitu haram. Innal ladhina yaakuluna amwala alyatama dhulma innama yaakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Angalia aya hiyo. Kika wale watu ambao kwamba wanaokula mali ya aitam, mayatima. Yatima ni ule aliyofiliwa na babake na hajabalighi, na mali yale ameatiwa mtu ami yake au ndugu yake au ameatiwa mtu katika jamaa zake, akawa yatima, hana baba na baba amekufa, na alioatiwa mali akawa ya control yeye, na pengine ayatukue yeye, na pengine ayamiliki kwa hati na maandishi. Na yatima akiamka hana chochote, maskini. Katika siku zote aliyoatiwa na babake zimeliwa na ami au zimeliwa na khali au yeyote ambaye hata kama si jamaa yake, lakini amekula mali ya matima. Qur'ani yasema innama, hakika si lingine, hawa wanaofanya hivyo, wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma, hutia matumboni mwao moto wa Jahannam. Innama yaakuluna, na wahula, lakini ni nar, wasayaslauna saira. Nar na sair ni majina ya moto zote, Jahannam, ladha. Kwa hivyo huyu mtu atukuae dhamana, mimi nimeatia mayatima, mimi nawalea mayatima, haya mali ni yao, huwezi kula mpaka kwa haki. Pengine wayatumikia, pengine lazima utoe gharama, usikilie mahali yale mali yatumikie, pengine utakuwa wakula, utakula bil maarufi, lakini ule umiliki Ubadilishe khati, mayatima wakiinuka hawajui pa kulekea na wateseke, na ilhali kuwa mali ni yao. Kwa hivyo ni tumo la haramu. Hili ni moja katika tumo ambalo leo khutba itaeleza kwamba ni tumo la lisokuwa la halali. Wewe utaona sawa maisha yako mazuri, ukiangalia pesa ziko nini, nini, lakini angalia Nabii Allah Khidri alayhi salatu wassalam alipofuatana na Nabii Allah Musa kwa safari mashuhuri, alifanya mambo matatu makubwa. Walitaka msaada kwenye jahazi na jahazi ikawasaidia wakavuka upande wa pili, akaitoboa jahazi Nabii Allah Khidri, na Nabii Allah Musa amwangalia, na yeye alitaka kufuatana naye amfundishe ilmu alopoa na Mola wake kwa kiswa kirefu, mpaka aliposikia pale penye huti na nini na ule samaki aliyomtukua na akaweza kuingia baharini. Sasa ataka ilmu amfundishe. Ilmu ya kwanza alimpa mtihani, jahazi mzuri imewasaidia, akaitoboa. Kashtuka Nabii Allah Musa, wema wote na nini? Nabii Allah Musa Nabii Allah Khidri kamkumbusha Nabii Allah Musa kwamba nilikwambia usiniulize mimi. Akamwambia basi twende katika safari, usinitukulie. Kasikilia mahala pangine, kamwona kijana hana makosa, hana madhambi, hakufanya chochote, akamuua. Akawa sana amefanya kubwa, jambo zito sana hili. Pia akampa tawili yake kwamba ule kijana ni mwema, wazazi wake ni wema, huyu kijana atawapoteza wazazi wake. Angalia, yutabaru ma yakun, huyu kijana ni muovu, wazazi wake ni wema. Kwa hivyo huyu henda kainuka akawapoteza hawa, akawatia katika dini isiyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu. Ameamrishwa na Mwenyezi Mungu amuondoshe kwa hikma ya Mwenyezi Mungu na wazazi wasalimike na dini hii. Kwa ufupi. Patatu, baliingia kwenye mji kijiji, wakataka uandazi, kuandaliwa chakula, bale wakakataa. Wakakataa, na ilhali wao ni wageni na wanataka chakula, kataa. Nabii Allah Musa na Nabii Allah Khidri wakatoka, wakitoka wakauona ukuta wataka kuanguka. Ule ukuta tusoma kwenye Suratul Kafi, ukuta ulipokuwa wataka kuanguka, Nabii Allah Khidri kasimama, akawafundi, kawaujenga, kausimamisha. Nabii Allah Musa likamstaajabisha, si tumetaka chakula, uandazi hawakukutukubalia, wewe umerudi wa ujenga ukuta, si afadhali kama ulitaka ujira ufanye kwa kazi kwa malipo? Ndio pale akamwambia, hunu ni ukuta. Kana fil Madina, katika hunu mji kulikuwa na mayatima wawili, yani kuna wazazi wameondoka, lakini kuna mayatima wawili, wa abuhuma saliha. Sikiza hiyo, wa abuhuma saliha, na babao hawa mayatima wawili ni mwema, ni mtu mwema. Na hapa hunukuta kuna kanzi, kunuz, kuna mali yao. Maanake zamani hakuna mabenki, utiwa kwenye kuta, utiwa kwenye ardhi. Kwa sababu hini mimi nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu ni ujenge unukuta, ukianguka yale mali yaliyomo ndani yaliyositwa kwenye mitungi yatakwenda kuliwa na watu. Sasa nikiusimamisha mpaka mayatima watakapokuwa kubwa na mpaka watakapokuwa wao wamepata akili, wenyewe watatoa mali yao na watatumia. Ulinzi mpaka wa mali, mpaka yani kuhifadhiwa kwa sababu ya ule wema. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautuonesha sisi ni kuwa kitu kiwe chema na mtu awe mwema na nafsi iwe njema. Kwa sababu hini yatafutwa halali ndio mtu awe mwema. Halali ndio inasababisha mtu kuwa mwema. Baweza kuwa na ibada nyingi, baweza kuwa na saumu za sunna za faradhi, baweza kufanya kitu, lakini halali hakuna. Na Mtume Muhammad asema hatoatwa nyayo za mtu siku ya Kiyama kuulizwa ila mambo manne yataulizwa. Moja katika manne ni mali. Namna gani umeyapata haya mali? Wa bima anfaqta, bima iktasabta wa bima anfaqta. Uliyatuma vipi mpaka ukawa na mali mengi? Na uliyatoa vipi mali yako tumekupa? Umesaidia namna gani? Umeangalia umma namna gani? Yale yale mali yako ikiwa ni halali peponi, Yale yale mali yako ikiwa si halali yatakupeleka motoni sababu ya mali. Kuangaliwa mali hayaangaliwi, yaangalia uhalali wa mali. Uhalali wa mali ni kitu kigumu sana ndugu zangu, kwa yoyote, illa man rahimahullah, kwa sababu dunia ni hini, mambo ni haya, shida ni hizi, matatizo yametatiza ulimwengu. Sasa hapo itakatakuwa. Na hapa kuna aya katika khutba, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ana aya muloamini. Kwanza nidau imekwenda kwa muuminuna, asokuwa mumin haingii. Ittaqullah, mcheni Mungu, haqqa tuqatih, haki ya kumcha. Haki ya kumcha namna gani? Wata sisi aya hii ilipoteremka kwa ashabi Rasulillah, masahaba wali ilikuwa dhiki kwao, wakaona kumcha Mungu vipi, tutaweza namna gani? Kwa sababu lazima kila kitu uweke takwa, mato yako, masikizi yako, mwendo wako, miguu yako, tumbo lako, tupu yako, maneno yako, kila kitu iwe na takwa. Takwa, hakuna urongo, hakuna riba, hakuna dhulma, hakuna kusengenya, hakuna kuangalia, hakuna kufikiria mabaya, hakuna. Wakarudi wakamwambia Mtume Muhammad, aya ya Rasulullah, hii aya mzito kwetu na imetupa namna, yani tumeshindwa, tutafanya namna gani? Ikateremka aya nyingine, fattaqullaha mastata'tum. Unaona Qur'an hiyo? Mcheni Mungu mastata'tum, kadri munavyoweza kwa nguvu zenu. Watu wengine utafsiri makosa, mastata'tum hutafsiri kama ma aradtum au ma talabtum. La, mastata'tum sio ma aradtum au sio ma talabtum. Yani mche Mungu kadri wewe unavyotaka, sivyo. Mcheni Mungu kadiri ya nguvu zako za kuweza kumcha Mungu. Sio kwamba lakini Mungu umetusailishia. Fattaqullaha mastata'tum, tafsiri yake mnavyoweza. Kiwa hamwezi kwa daraja hiyo kubwa, basi nendeni kwa daraja kila mtu aweze. Ghudhu min absarikum, inamisheni mato yenu. Hiyo ni takwa. Hakuna kitu kizuri kama kuinamisha jito. Ona, mastata'tum, pita mahali pa haramu, wanawake nini, uchafu nini, inamisheni mato yenu, hiyo mastata'tum. Vile vile usiweze kufanya jambo lolote ila umweke Mungu mbele katika kila uhai wako wewe. Mastata'tum, hiki kitu naweza mimi kutukua na hakuna mwenye kuniona, lakini umweke Mungu sasa. Mimi sitaonekana na mtu, lakini Mola ataniona. Mastata'tum, hii nafasi mimi hapa naweza kutia saini, au mimi hapa naweza kukhini, au naweza kumpiga huyu risasi nikatukua hizi mamilioni. La, fattakullah mastata'tum, bata ondoka. Na ndio leo ulimwengu, angalia ulimwengu, angalia kinyume cha ulimwengu, angalia, soma katika akhbar wa ara, angalia, soma katika chaneli zote, watu wauana, watu wauana tena kwa sababu ndogo ya mali, ya shamba, ya ardhi, ya mke, ya kitu tutaona. Maana nini? Hakuna takwa. Sasa ikiingia takwa huwezi kumua mtu, lakini hakuna mastatatum, si chochote. Na wakati mwingine pia sisi ughurika, mtu anaweza kuingia hapa hapa msikitini na ukaswali hapa hapa msikitini na ukaziona ziatu zizuri na ukaziata zako na ukavaa ziatu za mtu, na wewe umeswali. Ona takwa hapo hakuna. Mastatatum, wata fikiria tu, ya Rabbi, Mungu aweza kunipa, Mungu aweza kunipa za halali. Ona, hiyo ndio mastatatum. Lakini utoe na udhuru, Mwenyezi Mungu ajua mimi maskini bwana, sina pesa za kununua, kwa hivyo mimi sikujepa mmetukua. Hakuna hiyo, hakuna hiyo, ni kuidanganya nafsi yako. Lazima takwa iweko katika halali, katika haramu, katika jambo lolote. Kwa sababu hini ndio ukaona maksabi halali ni katika Uislamu. Mtu aweza kufanya yote akashindwa kwenye maksabi halali, na ndio ugonjwa wetu na ndio maradhi yetu. Pengine mtu wengine kwambia bana, hali nini, maisha magumu, mshahara haunitoshi. Naam, kweli ni suala muhimu, ni suala la hakika. Mishahara haitoshi, maisha hayatoshi, Alioandikwa kazi hatosheki, ana nyumba, ana watoto, ana mambo, ana ugonjwa. Lakini hapa Uislamu haukuleta nafasi ya kwamba wewe utukue cha haramu kwa sababu uzibe pengo. La, Uislamu umekupa ruksa ueleze kwa ule tajiri, ueleze kwa kampuni, ueleze kwa bosi wako, ueleze, lakini usiruke mpaka ukawe kila siku batukua wasema mimi natukua kwa sababu hazinitoshi. Hakuna katika Uislamu. Hata mtu akawa mathalan wewe umejepewa kitu kisha na ukalipa, ala, mimi juzi nimevundiwa nyumba, kwa hivyo na mimi nimelipa, mimi nimejepewa na mimi nimejepa. Haiwi, wewe umepata madhambi na alovunda. Halali ni halali na haramu ni haramu, kama alivyosema Mtume Muhammad. Ni kazi ngumu, ni kazi ngumu sana. Halali na haramu ni kazi ngumu sana. Kwa kutamka alhamdulillah ni jambo fupi. Mimi hapa natamka kazi fupi sana, halal haram. Lakini kuifuata halali na kuiepuka haramu ni mtihani sana. Hata sisi tukipiga hesabu hivi ninavyozungumza sote, kuanzia mimi mpaka sote, kila mtu ajua, ni kweli zile ninazokula sizo, kile ninachoweka sicho, ile shamba si yangu, ile gari msio, ile kadhaa, ule wiratha, wale mayatima, wale mmewaonea, hivi ninavyokuambia. Kwa sababu ukifanya haramu utabarikiwa mwanzo, utaharibikiwa mwisho. Kisa mwisho kuna moto wa Jahannam. Kullu lahamin nabata, Mtume asema kila nyama imezomea, minal haram, kutokana na kitu cha haram, fannaru aula bi, sallallahu alaihi wasallam. Kullu lahamin, hii ni nyama aina yote. Umepata nguvu, umekula chipsi, umekula kuku, umekula chakula fulani, vitamin fulani imekusaidia, umepata nyama, basi kila nyama ilomea kutokana na haramu, au kwanza bora ni kupelekwa motoni, kisa hata kama utakwenda peponi, lakini kwanza uchomwe. Sallallahu alaihi wasallam. Ona mtumio, hakuna namna utasema usitoe udhuru. Tusitoe udhuru, tusitoe. Dunia hii hakuna kumwambia mtu, dunia hii ni sisi kuambiana. Tusitoe udhuru wa haramu, tujue tumefanya makosa. Ndio tukaona ulama wamesema lau ulitukua kitu cha mtu cha haramu na ule mtu amekufa, regesha kwa mawarithi wake. Mawarithi wamekufa, hakuna mrithi, ule mtu ni mgeni, hakuna mjuae, ameingia hapa Mombasa, ameishi, amefanya kazi, umemtukulia mali yake na amekufa na hajulikani. Ulama asema lazima uzenge mbinu mpaka zitu zirudi kwake. Ukishindwa ufanye mambo, thawabu zimsikilie. Unaona mambo hayo? Ima hizi pesa ni kadhaa, fukua kisima. Hizi pesa ni kadhaa, tia kwenye msikiti. Hizi unuilie kwa ule ulomtukulia. Hebu tufikirie, lau tuhesabu namna hiyo, tutakuwa tunahesabu ngapi sisi za watu ambao waliotangulia Mungu kwa Mungu, ambao wako, ambao wenye tolowapokonya tu au tolosahau tu au tolofanya kwamba si lolote. Ala kulli hal, hakuna kitu kama mtu kula halali, akulul halal. Hakuna kitu kama maksabul halali. Hakuna kitu kipenda Mtume Muhammad kama mtu kujiandalia haswa, yataharra min alhalal, ajiandalia haswa kuepuka ile haram. Yani kujiandalia ni kujifinya. Saa nyingine unaweza kuona lakini sasa bwana mimi nitakaa namna hii, watu wana magari, watu wana manyumba, watu wana ardhi, watu mimi nibakie. Ndio kweli utaona dhiki na kweli waweza kuona unyonge, yani asipaka lini mimi? Na watu wameendelea, wana tatawur, watu wana mabadiliko, watu hawatembei tena kwa maguu, kwa magari, kwa mahonda. Na wewe ikuilie fikra hapa, mimi tu naweza kupiga dharba tu hapa benki, hata kama ni kafiri. Wengine kwambia lakini si Muislamu ulimtukulia. La, ni haramu, ni dhulma. Ittaqu dhulma walau kana kafara. Tumesema ogopeni dhulma hata kama ni kafiri. Dua yake ile akikuombea atajibiwa hata kama ni kafiri, walau baada hin. Katika hadithi ya Mtume kwambia hata kama baada ya muda, lakini ni dua Ittaku da'watal madhulumi, ogopeni da'watal madhulumi. Ona Mtume Muhammad, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, ismu mafuulu hili, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, sababu dua yake akiomba, laisa bainaha wa baina Allah hijab. Mtume asema hakuna baina ile dua, bainaha dhamiri yarudi kwenye ile dua, wa baina Allah hijab, hakuna pazia. Allah Allah, ule dhalim ataona amefaulu na madhulum ataona amekuwa mnyonge, lakini lau ainua mikono akuombea, utapata majibu ya aliyedhulumiwa. Mungu amemjibu, na wewe dhalim umekuwa dhalili mnyonge. Kwa hivyo ndugu zangu, tumche sana Mwenyezi Mungu, tujipinde kwenye halali, kutafuta na kula na kuvaa na kunywa na kuwapa watoto wetu, sababu ile haramu yaweza kuenea ukala wewe, mimi baba na mwanangu na mke wangu na vijana zangu na wote, ndio ile matatizo nayo hutanganya, yakatanganya matatizo kwa umepatikana na mambo hutambui kwa mama mgonjwa, mke mgonjwa, susi nani, watoto mgonjwa. Huwa ni zile dua za ule aliyodhulumiwa, zikirudi zile dua sasa utanganya, ukaona wewe umefanikiwa, mwidha umeharibikiwa, ukaona umepanda na mwisho ukawa taabuni. Kwa sababu hii ni ukifanya ibada hazimo, ukihiji huwezi kuhiji na pesa za haramu. Lau ukatanganya pesa za halali na pesa za haramu kwenda kuhiji, hija haiwezekani, haikubali. Wewe hata hivyo wewe utaona chochote, lakini urongo, Mwenyezi Mungu ajua hizi ni za halali, hizi ni za haramu. Kwa sababu hii ni ayuha alikhwatu, tujaribuni sana na tujipinde sana na tuamshe nafsi zetu kwa hii ni haramu. Tonge la haramu la dhuru, tonge la haramu litaleta nyama, na nyama hii litamea kwenye mwili na hakuna budi uchomwe kwenye moto wa jahannam. Halali ni halali, hata kama ni kidogo, hata kama haikutoshi. Kisa cha Ibrahim bin Adham, huyu ni mtu wa ajabu, na kuna wengine sio kwa hao. Kuna mmoja alikwenda kupima tende, na ile tende katika kapu chini kuna tende imeambata, na yeye amekwenda kununua, na ule aliyomnunulia amempimia ndani ya kapu, chini hakuiona. Akasafiri kurudi, kisikilia katikati ya barabara kaiona ile tende iliyoambata chini ya kapu nyingi. Na safari ndefu, safari za kizamani za ngamia, safari za kwenda kwa majua na majabali. Pale pale akazungua safari akarudi mpaka kwa mwenye tende. Mwenye tende ameshtuka, ameona hataki tena, ameona tende ni mbaya, ameona tende imeharibika, akamwambia la, si hivyo, sikurudisha tende. Sasa kwa nini na safari yako ndefu? Akamwambia, uliponipimia ukaniletea hili kapu, chini kulikuwa na tende, wewe hukuiona, mimi sikuiona na sikununua. Kwa sababu hii nimeona ni chako wewe, ni halali yako, si yangu, ndio nimekurudishia. Angalia watu. Ule bwana pale pale kamhalalishia, amemhalalishia, lakini baada ya kurudisha tende iliyoambata haikuonekana. Pengine mimi naye tuweza kuona imeongezeka hiyo. Mmoja alikwenda kuwazima kalamu kuandika, kaandika, kasahau, kaitia, na ndio ugonjwa siku hizi watu hawasahau, huitia haswa haswa kalamu ikiwa mzuri. Ule akakumbuka, la ilaha illallah, hii kalamu nimeazimwa, hii kalamu ya fulani, na yeye uko safarini tena katikati. Akarudi ule bwana, nini unani bwana? La, nimekuja hapa kuona kuna nini. Kaambia hii kalamu ni yako. Kaambia la, si ungalitukota. Kaambia la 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 la, hukunipa wewe, mimi nimeazima, sio kwambia nipa. Ule bwana akamwambia basi tukua, ni halali yako. Unaona, ile ile haramu huzalisha halali, na mambo mengi ukiyapeka kihalali utabarikiwa. Hata ule mwenye kufanya kazi atakubarikia. Siku moja nimalize wakati wetu wa kusikiza khutba inshallah. Kuna bwana mmoja alikuwa kila Ramadhani huko kufanya kazi kwa mzungu, kila siku ya Idi, kila yaumul Juma yeye huondoka. Akirudi yule muuliza, sasa wewe tokapi? Mimi nimekwenda kuswali. Umekwenda kuswali? Nimekwenda kuswali. Basi yule bwana alimuita tokamwandikia, akamwambia kuanzia leo wewe kila swala Hata kama uko kazini, nimekupa ruksa, nenda ukaswali kisa urudi ufanye kazi. Ona zitu ukizipeka kwa namna yake na ukitunga kwa namna yake, utaona mambo huwa sahali. Halali yenyewe kwa karibu, haramu hujitenga. Tukipenda kula haramu, tutadumu kula haramu, kula haramu, na tutajaza haramu na itakuwa tukufaidika chochote. Allah, Mwenyezi Mungu utupe kila namna ya kupata halali inshallah, na utuepushie haramu. Allahumma aghnina bihalalik an haramik wa bifadlika amman siwaka wa bita'atika an ma'siyatika. Allahumma anqulna min dhulli al-ma'siyati ila izzi ta'a wa min ash-shaqa'i ila as-sa'ada wa min an-nuqsani ila az-ziyada. Allahumma la tahrimna ya Rabbi bima fa'alna wa bima fa'ala sufaha'u minna. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.